Kwa majina naitwa Saidi Abdalla, nimetokea katika akademi ya Kilongo B ambayo ipo Mkundi kwa Lumwawa. Kwa mimi hapa kupata nafasi hii ya kuja kushiriki katika zoezi hili la kuchagua wachezaji wa timu ya taifa, nimejisikia vizuri na nimeonyesha, ila katika kuonyesha bado mwalimu hakuridhika na kile kitu nilichomuonyesha. Kwa hiyo kanionyesha kwamba nikaongeze juhudi kwenye hilo jambo la kucheza mpira.
Unadhani ni kwa nini umekuwa kupita katika hii trial mara kwanza?
Kwa mimi trial ni mara yangu ya kwanza. Kwa mambo mengi sikujua kama wanachagua kitu gani uonyeshe au kitu gani usionyeshe. Ya, ni sahihi japo unakuta wengine labda wamechagua sio wazuri. Unakuta ni bahati tu ya mtu. Ila kwa mimi na bado napambana na mpira na imani nitatoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Majina naitwa Shedraki Msigwa, nimetokea katika kituo cha Moro Soccer Center kilichopo Morogoro. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kushiriki katika trial ya timu ya taifa na nikiwa ni mmojawapo wa ambaye nimechaguliwa kuendelea na mchujo wa timu ya taifa. Tulikuwa ni wengi lakini nimebahatika, trial ilikuwa ni nzuri. Namshukuru Mungu tumeweza kumaliza salama. Hali ilikuwa ni ngumu kwa sababu unapokuwa uwanjani unacheza lakini hujui mwalimu anataka nini. Kwa hiyo mimi kama mchezaji jukumu langu ni kuonyesha kile ambacho mimi ninacho, ili yeye kama mwalimu anakuwa anajua anachagua wapi anaacha wapi. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru walimu wangu. Cha pili ni uwezo wangu ambao Mungu amenijalia mpaka nimeweza kufika hapa. Ukiangalia tuliochaguliwa na walioachwa kuna wengi wazuri, umeona, na hata pia sisi ambao tumechaguliwa pia nao kuna wengi wazuri pia, umeona. Kwa hiyo kikubwa ni bahati. Mimi matarajio yangu nikiwa kama mchezaji ni kufika mbali, pia kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu maisha tunayoishi kwamba tunamtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza.
Hii program ni endelevu, ndio maana nimesema hata hawa waliopewa mipira ile tumepeleka kwenye shule za msingi, tukiamini kwamba kwenye shule ya msingi ndio kuna vijana wadogo, lakini nikikwambia kuna package nyingine inakuja, itakuja package, tutamaliza shule za msingi, tutakuja na sekondari. Kwa hiyo ni program endelevu. Hapa tunatafuta timu ya vijana ya taifa. Kwa hiyo hawa watakwenda kuweka kambi Tanga, watakaochaguliwa hapa kule wataendelea na pruni, mwisho wa siku watapata ile timu very strong ya timu ya vijana under 17 na 15.
Tumepata watoto wengi, wastani wa watoto kama 260 ambao tumejaribu kuangalia wote kwa siku ya kwanza na tumepunguza namba. Kwa hiyo kesho tutakuwa tuna watoto takriban 40 ambao watakuja hapa asubuhi kwa kuweza kufanya mchujo wa mwisho.
Pengine ni academy ngapi ambazo zimejitokeza kwa academy ngapi?
Academy ni nyingi, sijajua namba kamili ni ngapi, lakini wengi wamejitokeza. Nimeona kuna Tanzanite, kuna Moro Kids na zingine.
Mmekusudia labda kwa ujumla kupata wachezaji wangapi kutoka kwa Morogoro pekee?
Tunachokifanya sisi tunaangalia talents. Wakiwepo 10 tutachukua 10, wakiwepo 1 tutachukua 1. Kwa hiyo tunachoangalia ni ile level ambayo tunahitaji kwa watoto chini ya miaka 15 pamoja na chini ya miaka 17. Kwa hiyo yote ambaye atafanya vizuri zaidi atakuwa na nafasi ya kuchaguliwa na kwenda kwenye mafunzo Tanga.
Inawezekana kuna baadhi ya academy ambazo ziko nje ya manispaa hapa hazijapata nafasi ya kuja moja kwa moja. Kipi ambacho mnakiangalia kwenye maeneo ambayo yako interior ndani ya Morogoro hii?
Yeah, of course kuna ugumu kwa sababu hii nchi yetu ni kubwa sana kama unavyofahamu, lakini program tunafanya endelevu. Tuna program ya TDS, Talent Development Scheme, ambayo tutaifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati program inaendelea, mwezi wa 4 tutapata mtaalamu wa kuvumbua vipaji kutoka FIFA. Atakuja mwezi wa 4. Kwa hiyo kazi yake yeye itakuwa ni moja tu. Wakati mafunzo yanaendelea katika kituo cha Mnyanjani Tanga, yeye atakuwa akipita mikoa na wilaya na vijiji mbalimbali. Siku zote kazi yake itakuwa hiyo kwa mwaka mzima, kupita sehemu zote Tanzania kuhakikisha kwa kipaji chochote kilicho mahali popote kinaweza kupatikana. Hapa tumefanya kama hatua ya kwanza ili tupate wale watoto ambao wataenda kuanza na project pale Tanga. Muda hautoshi, muda hautoshi. Ukiangalia kuscout watoto 260, maana yake kila mtu anatakiwa apate miguso mingi ya mpira ili aweze kumjua. Ndio maana umeona tunaongea hata na watoto tunawaambia wasiache kufanya. Harry Kane aliwahi kukataliwa kama ni mchezaji, lakini mwisho wa siku alienda upande wa pili akachaguliwa na mpaka national team akacheza. Kwa hiyo siku zote unapofanya scout huwezi kuwa perfect. Unaweza kuona mchezaji kwa sababu ya muda na nafasi, kuna mchezaji mwingine usimuone vizuri, kuna mwingine ukamuona vizuri, kwa hiyo ni chances.